Ni wakati mwingine tena huu hapa tunakutana. Mimi naitwa John Walter na hapa tunakutana katika michezo, na hii inaitwa kamati ya michezo ya Smile FM pamoja na Smile TV. Na kubwa ambacho tunakujuza, tunafahamu kwamba mara baada ya mapumziko kupisha Mapinduzi Cup ambayo yalikuwa yanafanyika kule visiwani Zanzibar, sasa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League imeanza tena kurindima katika viwanja mbalimbali, na tarehe 16 Januari ulikuwa ni mchezo mkubwa kati ya Coastal Union ya jijini Tanga pamoja na Yanga Sports Club ya mkoani Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliopigwa leo katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, Yanga imeweza kusepa na alama tatu zote mbele ya Coastal Union. Katika mchezo huo ni mabao ya Fiston Mayele dakika ya 40 na lile la pili ni la Saidi Ntibanzonkiza ambaye alipachika bao hilo dakika ya 89. Nyota wa Coastal Union walikwenda mapumziko wakiwa wameokota bao moja nyavuni, na waliporudi tena kipindi cha pili wakaokota bao moja. Ushindi huo sasa unaifanya Yanga kuzidi kujikita nafasi ya kwanza kwenye msimamo baada ya kucheza mechi 12 na pointi zao ni 32. Ndivyo mambo yalivyokuwa leo katika jiji la Tanga pale unaambiwa Tanga raha. Mara baada ya matokeo hayo, msemaji wa Yanga Haji Manara ameposti matokeo hayo akiandika Tanga raha, na hivi ndivyo ilivyokuwa mtaani. Asante kwa kutazama. Hii ni Smile TV na mimi ni John Walter.